Jamaa alikuwa anampenda sana Mungu, alikuwa anamuomba Mungu, anamsikia Mungu. Sasa Mungu alivyo ajabu, kila unapotaka kuswitch kwenye level nyingine ya kumjua Mungu, Mungu anakuachia kaukimya hapa. Na ndio maana ili agano la kale liandikwe, kuna miaka 440 Mungu hajaongea chochote. Yaani mara zote Mungu akitaka kujifunua kwenye level fulani, anaacha kaukimya fulani. Yaani kama anaweka mpaka kwamba kutokea hapa mpaka hapa tumeishia hapa. Ila anaanzia, sianzia hapa hapa, anakuachia kagap fulani ili aje anzie hapa mbele na wewe, si ndio? Si mnafahamu mipaka katika mashamba? Kwani kuna mtu anagusa mpaka? Wa huku hagusi na wa huku hagusi, ni mpaka. So Mungu naye akitaka kupeleka kwenye level nyingine ya ufahamu, anaweka mpaka. So kwenye mpaka hata uombeje hajibu. Kwa sababu ameamua kuweka mpaka pale akupeleke kwenye level nyingine. So jamaa alikuwa anampenda Mungu, kijana watu walikuwa wanampenda Mungu kweli kweli. Anamuita Mungu, Mungu anamtokea, anafanya mavitu mazuri. Watu wanamjua Mungu kupitia jamaa. Siku hiyo sasa akamwambia watu kwenye mkutano wake, yani ni siku ambayo amealika, alikuwa mwanafunzi, amealika watu kutoka vyuo mbalimbali kwamba tunakaribia kufunga chuo na nini, nipige kongamano la hatari. Watu wanapoenda malikizo huko wapate cha kudiscuss kwamba jamaa na Mungu. So jamaa akaingia kwenye maombi, akafunga, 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 akafunga. Siku ya kongamano imefika. Jamaa akasema wote wenye shida mlio kuniambia, kuna watu wasikii, kuna watu hawaoni mbali, kuna watu hawaoni karibu. Hii kongamano wote wataona. Jamaa amewaita, watu wamejaa. Issue kashona namna hii, wanafunzi wakajaa. Jamaa muda ukafika, ametokea mlimani. Yaani katokea mlimani, kaingia ghetto, kavaa, kaja pale. Watu wamesifu, watu wameabudu. Jamaa anaingia namna hii kule. Yaani anaingia tu pale, kila mtu pale anashangilia kwamba yeah, today is the day. Tunamwona Mungu leo leo live. Jamaa amejikoki balaa, na huko mlimani amemsikia Mungu balaa. Jamaa kafika madhabahuni, kashika microphone, kafundisha kidogo tu. Kwa sababu unajua siku nyinyi bado hamjaona, siku madhihirisho hatufundishi sana. Yaani siku nataka nionyeshe uwezo Mungu alionipa. Sifundishi sana, nitakuchosha. Nakupa tu kitu fulani cha kukupa kama hamu hivi, nagusa naacha, nagusa naacha, nagusa. Yaani ukitamani kujua zaidi nishaacha. Nagusa kingine, ukitamani kujua zaidi naacha. Na kutengenezea tu mashauku. Alafu bana anasema huu ni wakati wa kuidhirisha nguvu ya Mungu. Jamaa akasema the time has come. Hilo neno the time has come. Muda umefika, watu wakasimama. Hey, tuone ishara. Kwa sababu jamaa alikuwa na uwezo wa kufanya mavitu ni mabaya. Jamaa akisema hivi, upepo uvume kutoka kuja huku, hakuna anayesimama, upepo unavuma, ni balaa. Diary zenu zinapeperushwa namna hii. Hivi mnamjua Mungu wenyewe, mnamsikia? Mungu habebwi na nyuki. Mungu anabebwa na men and we are men. Mungu anabebwa na sisi, na sisi ndio hao watu wa kubeba nguvu ya Mungu. Nyuki hawezi kubeba nguvu ya Mungu akaenda akaponya mgonjwa, never. So Mungu anataka ile nguvu tuibebe sisi. So jamaa akisema Mungu jidhihirishe, jitambulishe. Wa! Mungu anachagua jitambulisheje. Akiamua vilio ni vilio, akiamua ni watu kudondoka ni kudondoka, akiamua chochote kinafanyika. Siku imefika. Jamaa akaita Lord. Kila mtu ana kodi zake. Nani mzee kwa alikuwa anasemaje? Hiyo. Si ndio eh? Mavitu yanatendeka. So jamaa naye ana kodi yake, akiita Lord, akiita Bwana, vitu vinaweza kutokea. Jamaa anaita Lord. Kimya. Amefunga ajala hapo. Sasa unajua ukiwa umefunga sana utumbo ni kama umejikunja. Kwa hiyo huwezi kusema Lord, jamaa anainama kidogo hivi. Angalau utumbo upate balance. Akasema Lord. Kimya. My father. Kimya, maana yake anabadilisha kodi hii labda bado. Daddy. Kimya. Jamaa akapiga magoti akasema Father, don't shame me today. Appear only today for these people. Mbingu kimya. Jamaa akasema let's worship a little bit. Tuabudu kidogo. Watu wakaabudu. Wakati watu wanaabudu, jamaa akapiga magoti, Father, in the name of Jesus, don't embarrass me today among these people. Usiniaibishe Bwana mbele ya watu hawa. Angalau mtu anasinzia. Usiniaibishe Bwana mbele ya watu hawa. Nimekuamini Bwana. Tokea mbele ya watu hawa. Mara hii tu, wakuone tu mara hii. Mimi sitawaita tena kwa ajili yako. Sometimes nataka tu wakujue. Jamaa anaabudu, anaabudu, watu wanaabudu, jamaa anaomba. Akasikia kasauti kwa mbali, kasauti kwa mbali. Kakimwambia time. Yeye akajua ni Mungu amemwambia time imefika. Kumbe jamaa anamwambia mzee time. Kwa hiyo jamaa anaomba pale, kasogea tu kwa nyuma akamwambia time, time. Jamaa akajua ni time, akaanza kusema yes Lord, I have heard him. Nimemsikia Mungu. Muda umefika sasa. Watu wenye shida wasimame. Watu wakasimama. Watu walishasimama muda. Sogeni huko, watu wakasimama. Akaanza kwanza na watu ambao hawaoni mbali. Akasema get your sight, pata kuona wapi? Pata kuona wapi? Jamaa kila kifanya vitu vinashindikana. Jamaa alifika hatua ya mwisho akasema Father, I thank you for you being here with us, though you have not showed us your power. Tunakushukuru kuwa hapa na sisi ingawa hakutuonyesha nguvu zako. Jamaa akaweka microphone chini, akachukua vitu vyake na akaondoka. Kilio kilianzia hapo mlangoni. Jamaa analia. Yes, jamaa amefunga for days.
Mungu amemwaibisha. So jamaa alitoka pale akabebwa akapelekwa ghetto. Kulingana na hali ilivyokuwa, kuna dada fulani ambao walikuwa ni kikundi cha maombi. Wakaona hali ya mzee si nzuri, wakamwahi, wakamchukua, wakamwambia tuache tukamhudumie. Sasa wengi kwa hiyo walijua hamna shida. Wakampeleka kwa dada. Jamaa akapikiwa chai, akataka kula, akasema I better die. Hawa watu achana nao, bora nife. Aibu hii Mungu alinisababishia ni kubwa, bora nife. Dada mmoja akamwambia wenzake, ondokeni. Niacheni naye hapa. Mimi namjua, si ni apostle, mimi namjua. Niacheni naye hapa, mimi nitadili naye. So wale dada wengine kwa sababu muda umeenda wakaondoka. Jamaa akabaki naye pale. Dada akatengeneza uji pale akampa. Jamaa mwili umeshakufa, kwa hiyo hawazi mambo mengine yoyote. Jamaa akala, akanywa uji na nini na nini na nini, akakaa. Baada akawa anaumia, dada akamtia moyo. Kama kuna muda, yeye alikuwa hajui kama ni wakati wa kushiftishwa kwenda kwenye level nyingine. So alijua Mungu amemembarrass. Kumbe Mungu hajamdhalilisha. Mungu yani jamaa alishindwa kuelewa majira, kwamba ni majira ya kuhamishwa kwenda level nyingine. Lazima kuwe na nini? Na mpaka. So Mungu alikuwa anachora mpaka ule usiku kwamba umeshafanya hayo sana. This time nataka kubadilishie level. Jamaa alikuwa anataka level ile ile, Mungu ashafunga ukurasa. Si ndio? So akabaki pale. Akabaki pale na nini. Jamaa anatusimulia sasa alivyokuwa. Sasa dada akapika chakula vizuri, chips yai na nini na nini. Akamwambia no, siwezi kula siku 4, sijala, yani leo ya 4. Kwa hiyo siwezi kula na chips, nimekunywa uji inatosha. Ila tunahitaji kupumzika. Jamaa akaoga akapumzika pale pale. Sister hana shida. Sasa naye kaondoka huko na naye akamwacha jamaa pale. Asubuhi akawahi akamwandalia mzee mazingira, jamaa akala vizuri. Watu wameenda malikizo sasa, si watu washafunga mavio na nini. Lakini jamaa amefanya dhambi. Kwa nini Mungu hajatokea? Na mbona jamaa sio kawaida yake? Jamaa mwenyewe akisema tu namna hii, akisema sema namna hii, ukiweka miguu yako, akiweka miguu yake, hata kama ni hajakuona, ukisimama pale unasikia kabisa una vibratishwa. Leo imekwaje? Mungu amemwacha jamaa. Tushafanyaga sana mavitu St. Joseph sana hizo. Wale nilikuwa naiga wapi? Kwa jamaa. Kwa jamaa alikuwa anatufundisha mavitu. Anachukua kiti anaweka hapa anakaa, anakuambia kaa, unarushwa hukai. Tushafanya sana mavitu. Kwa jamaa tumechukua huko. Sasa watu wakawa wanasimulia. Bahati mbaya rafiki zake wale walikuwa wanaomba nao, na wenyewe akasema mimi niliwaambia hii ni nguvu ya nini, ni ladha. Hii ni ladha, haikuwa yenyewe. Kwa hiyo hii ni nguvu tu ambayo Mungu alikuwa anamuonyesha na kuelekea. So jamaa amejiamini sana. So jamaa rafiki zako anaanza kusema, jamaa alijiamini sana. Angalau umati tumekulisha magari na kila kitu. Jamaa aliposikia akasema, God, from today me and you the deal is done. Mimi na wewe kuanzia leo tumemalizana. I am going back to live my life as normal person. Naenda kuishi maisha yangu kama mtu wa kawaida. From today mimi naachana Biblia, naachana kila kitu. Umeniaibisha sana. Hata marafiki zangu Mungu umeshindwa kuwasemesha. Hata umeshindwa kuniambia kwamba unanihamisha angalau nipate comfortability au nipate hata kutiwa moyo, so mimi nakuacha. Jamaa akaenda kwa mwanamke wake yule aliyemwandalia msosi. Jamaa alikuwa amewekeza, amemfundisha dada huduma vizuri, akitegemea baada ya chuo anaoa, anakuwa mtumishi, ametengenezwa, ameiva. Hata mimi nilikuwa na wakwangu nimemtengeneza. Baadaye Mungu akipenda tufanye maisha. Mungu akaniambia acha ujinga. Acha ujinga wewe, nakupeleka mbali, achana na watoto wa watu. So na mimi nilikuwa nishaandaa wa kwangu, nimemaliza chuo nikamwacha hapo aendelee. Mungu akaniambia, lakini hajui, sikumwambia kwamba na malengo na yeye. Nilikuwa namtengeneza tu mimi mwenyewe. Baadaye Mungu akaniambia usirudi, sikurudi. Ameolewa na mtumishi wa Mungu mmoja hivi. Sasa jamaa ameenda kwa dada akamwambia, dada, mimi ndo nilikufundisha imani na mimi ndo nakuambia achana na mambo ya imani. Tule life. Mimi ni mtu wako kwa muda wote, sija kukosea, lakini kuanzia leo tule life. Mimi siendi chuo. Nachukua hela, tunakaa hapa tunaishi maisha yetu. So tunagonga dhambi kama kawaida. Mdada nishawahi kufundishaga wanawake hawaokoki. Mwanamke haokoki. Brother, kama utaketi mimi nikiimba kiimani mke wangu atanisaidia. Ukiona amekusaidia kuna nguvu nyingine imemsaidia aje kusaidia. Akibaki kama yeye. Dada akasema, if you say so, no problem. Sasa mchana mchana hapa na nini jamaa ameamua kuwa sasa tumbo limeshakaa sawa kuanzia jana. Agome wapi? Si mtu wake agome wapi? Ushagombea mimi ndo nimekufundisha imani. Mimi ndo nimekufundisha imani, mimi ndo nimekutambulisha Mungu. So kama Mungu mimi ameniangusha, wewe ni nani? Atakusikia wewe ndiye kutambulishia Mungu. So dada akasema fresh. So mchana mchana hapa na nini? Washakubali kula maisha. Kuna jamaa mmoja wa chuo kingine hakuwepo kwenye ile seminar. Right, kama angekuwepo angemuokoa jamaa. Akasikia kilichompata jamaa. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa na rafiki ambaye anakutia joto. Sema amen. Jamaa akasikia ndugu yako ambaye Mungu anamtumiaga jana amepatwa na jambo. Jamaa akasema yuko wapi? Akamwambia Meshaki yuko kwa dada fulani huko. Akasema I am going there. Jamaa anafika pale, watu washapanga maisha. Sasa ni maisha hapa, ni kula, ni kulala, ni kuenjoy. Watu wasema wanavyosema, kama washani kusema washanisema. Wakati ameingia pale, Meshaki akasema, ha brother, umekuja kunitembelea. Ulikuwa wapi jana mpaka naibika kiasi hiki? Jamaa akamwambia, brother, nikwambia na mimi nilikuwa na sehemu.
Na kiwasha huko, Mungu ameonekana sana. Habari za huko vipi? Akamwambia Mungu ameniaibisha. So hivi ninavyokuambia mimi nimeamua kuachana naye. Akamwambia brother, unasemaje? Akamwambia mimi naachana na Mungu. Akamwambia acha ujinga wewe, siwezi kukubali. Umesahau tulienda pamoja basi siku moja tukasema twende tukatesti nguvu za Mungu. Tukakaa kwenye meza tukasema kama kweli tuna nguvu za Mungu, kila mtu akakaa kwenye ile meza ashindwe aondoke. Unakumbuka? Akasema ya, nakumbuka. Tulienda basi moja tukasema kama kweli tumeitwa tukae kwenye hizi meza tuombe. Alafu watu wakija wanywaji wakikaa pale wajikute tu wanaondoka pale. Na kweli ikatokea. Akamwambia hiyo umekumbuka? Akamwambia eh. Namba moja, unakumbuka siku nyingine mwalimu alituita akasema sisi tunapiga kelele kwa sababu ya ibada zetu, akasema anatufungia, anatupa suspension, unakumbuka? Akasema eh. Nini kitokea? Akasema wakati mwalimu anaenda ofisini ghafla pale pale akapatwa na kuparalyze hapo hapo, mpaka leo yule jamaa hafundishi. Unakumbuka? Akasema yes, nakumbuka. Akaambia huyu Mungu aliyefanya hilo nimesahau. Jamaa akaanza kukuna kichwa akasema brother, tell me more, tell me more. Niambie zaidi, nini jamaa nataka? Nyanyua imani yangu imekufa. Nyanyua tena imani yangu. Akamwambia kuna siku nyingine walikuja wagonjwa, ukaambiwa kuna wagonjwa. Wakasema sina haja ya kwenda na wewe kwenye mtihani. Wapelekeni kalamu zangu hizi hapa. Kila mmoja aandike jina lake. Mbele ya jina lake andike nimepona. Baada ya kuandika majina, wote walipona. Unakumbuka? Akasema yes brother, nakumbuka. Akamwambia huyu Mungu leo unamsaliti? Akasema tell me more, tell me more, tell me more, tell me more. Jamani, inabidi akumbuke shuhuda. Na ndio maana ni vyema kuwa na shuhuda. Tell me more, tell me more. Jamaa akamwambia brother, leo nataka nikwambie, Bwana amenituma nikwambie amekuhamisha. Kuanzia leo hauhitaji kuzungumza tena. When you appear, he appears. Ukitokea Mungu anatokea. Jamaa akasema brother, what you are saying? Akasema yeah, Mungu anasema alikuwa anaweka mpaka kati ya level ya kwanza na level ya pili. Kwa sasa hii hauhitaji kuzungumza tena, ukitokea yeye anatokea. So nimekuja nikwambie imeshakuwa tayari. Na kama huamini toka nje. Ita nini mnaita hii? Hii ya mvua hii. Upinde wa mvua. Akasema toka nje, ita upinde wa mvua. Akasema hakuna mashahidi. Akamwambia shahidi ni mwanamke wako. Twende nje. Jamaa akatoka, Meshaki akatoka. Akasema baba, nimeamini maneno ya mtumishi wako. Hebu upinde wa mvua utokee. Pale pale pa! Upinde ukatokea. Jamaa akarudi chuoni, akabandika matangazo kwenye bao za matangazo. Akasema the Lord is back. The Lord is back. Mungu Bwana amerudi. Imagine, jamaa hasemi Meshaki amerudi. Jamaa anasema Bwana amerudi. Kutokea wapi haijulikani. Watu wakaona ile tangazo, wakasema mbona watu wengine wameanza kuondoka? Akasema sisi tuliobaki tutashuhudia. Watu wakapiga miziki pale wakakusanyika. Jioni jioni hivi muda wa masomo umeisha, wengine walikuwa ndani na mitihani. Meshaki anatokea akiwa ameshiba ugali. This time amekula, semeka siku mbili zote. So anatokea akiwa ameshiba. Jamaa ametokea yuko na kidude fulani hivi, kama kuna video fulani hivi tunavifunga kamba kama vimbao, unakitoboa unafunga kamba afu unazungusha hivi. Kinalia vu, mnavijua? Vinaitwa nini sijui? Mnavijua vizuri? Kama vimbao fulani hivi unatoboa toboa afu unafunga unafanya hivi. So Meshaki anaingia hana Biblia wala hana diary, anaingia anazungusha namna hii, kinapiga vu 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 vu. Kufika madhabahuni akakielekezea upande ambao mna watu, akakifanyia namna yake, akasema vu, alafu akasema kama kinavyoenda mbali ndivyo na ishara zitakavyokuwa zinaenda mbali. Pale pale hakuna aliyesimama. Kila mmoja ananena kwa lugha kwa namna yake. Kila mmoja ananena kwa lugha kwa namna yake. Wakati hayo yote yanaendelea, watu wakapiga simu, kuna magari walikuwa hostel anakusanya watu, akamwambia Meshaki yule mnamjua nyie amerudi kivingine. Magari yanarudi pale. Meshaki akiwa madhabahuni aliambiwa huhitaji kuzungumza. Aliona yale magari. Wale alijua ameondoka amesafiri. Kumbe watu bado walikuwa wamebaki kujaza clearance na nini na nini. So magari anawaleta ili wafanye agano la mwisho na nini, mpati na nini. Wanajua kuna pati ya sherehe, kumbe ni Mungu ameandaa kumheshimisha jamaa. Walipofika na magari yao pale, kila aliyeshuka kwenye gari, ukishuka namna hii umekamatwa na Roho wa Mungu. Ni kunena kwa lugha tu hapa, hamna chochote kinachoendelea. Baada ya muda mwendo mrefu fulani hivi, jamaa akaanza kusema, nataka niwaambie, Mungu amesema ni wakati wa kujitambulisha mwenyewe. Kila mmoja aliyeko hapa mwenye shida yake yoyote atokee na shida yake. Wale wale huko hawaongei vizuri, vigugumizi, wale ambao walikuwa hawaoni wakatokea. Wamefika pale, akasema Yesu amesema. Ya Shakaya lekopara dela manduska. Akasema Yesu alisema mtafanya zaidi kuliko aliyofanya. Yesu aliwahi kupita kivuli chake kaponya? Akasema hapana, lakini kuna mwamba mmoja anaitwa Petro alipita kivuli chake kaponya watu. So Yesu aliweka mikono, Petro akaweka kivuli, Paulo akatoa nini? Kitambaa. Mimi nimeshavumisha upepo wa uponyaji. Kila aliyeko hapa asikie kuanzia sasa.
Kila mmoja huyu anafanya hivi, anafanya hivi. Watu wakaanza kuona pale. Ilibidi mkutano wote ule pale, watu wote waliko madarasani waje washuhudie. Watu wakasema from today we need this God. Tunamtaka huyu Mungu. Kwa hiyo watu wakamtaka Mungu wa nani? Wa Meshak. Sio kwa sababu jamaa aliomba sana. No, jamaa alimwamini Mungu sana. Kichomsaidia jamaa, alikuwa na mwenzake ambaye walikuwa na record ya shuhuda za Mungu. Wewe una rekodi gani kwenye maisha yako? Ukiwa kwenye matatizo mazito, unakumbuka nini Mungu alichokufanyia? So there are times in my life, kuna muda na mimi nafika sehemu najiuliza mpaka nagombana na mke wangu. Sometimes natamani kwenda viwango fulani, yeye ananiwazia mambo ya maisha tu hapa. Sio kama hivi, tumejenga Morogoro, utoke uende. Do you think kwa nini? Kuna mavitu nayo, kuna makelele nayo, kuna mashuhuda yananijia huku. Na natazama mimi Dennis ambaye nilikuwa naingia kwenye heist, hakuna pepo linakaa. Leo hii nikubali kukaa kwenye kimji kidogo Morogoro. Hii hazina yote niliyoibeba nalemewa na mzigo mzito nimebeba. Tanzania haijasikia, nakaje nacho hapa? So I have to carry this thing. Lazima nikibebe kitu kwenye mataifa. Naanzia wapi? Naenda kule ambako dunia inaanzia. Kwa Tanzania dunia inaanzia wapi? Dar es Salaam. Airport kubwa iko wapi? Dar es Salaam. Nakaje porini hapa? Hallelujah. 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 We have God. Tuna Mungu mzee. Tuna Mungu mzee. Let me teach you something, watu wa Mungu. Tatizo kubwa ambalo tunaliface sisi watu wa Mungu ni kwamba tumejilinganisha, tumejipimia kwenye wokovu wetu, tukasema tunatoshea hapa. Tunaweza tukaabudu, tunaweza tukaimba, tunaweza tukasifu, inatosha. No! Kuanzia sasa hivi badilisha hicho kitu. Anza kusema hivi, nina deni la kufanya kwenye nchi yangu ya Tanzania. Nina deni la kufanya kwenye nchi yangu ya Tanzania. Jiulize utafanya nini kwenye nchi yako? Kuna watu wameondoka duniani, wameacha historia. Hasara kubwa duniani sio kufa ukiwa hujajenga. No. Hasara kubwa duniani sio ukifa hujamiliki gari. Hapana. Hasara kubwa duniani ni ukifa ukiwa tajiri wa vile vitu ambavyo Mungu amekupa na hujavitoa nje bado. So mtu aliyefanikiwa sio yule ambaye amejenga majumba na magorofa. No, mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye amemimina kila ambacho Mungu amempa, anakufa akiwa amemaliza kila kitu. So ukimwambia niambie kingine, anasema it is done, nimemaliza. Na ndio maana na Yesu alihubiri Injili, alivyokuwa msalabani akasemaje? Imekwisha, sina kingine, siwezi kuwapa kingine, nimemaliza. So utajiri mkubwa duniani ambao unaweza ukauacha ni hivi vitu ambavyo Mungu ameweka huku ndani, unavimimina, unavitoa. So kama ni hekima, toa zote. Kama ni kuimba, imba sana. Kama ni kuhubiri, hubiri sana. Kila kitu ambacho Mungu amekupa kitoe chote kwa ukubwa, kiasi kwamba hata ukifa kizazi kinaambiwa there is a man, kuna mtu aliyekuishi. Huyu jamaa alimfunua Mungu kwenye viwango vingine. Yes, tulikuwa tunamjua Mungu, lakini jamaa alivyokuja kuna namna alimtambulisha Mungu kwa namna ambayo si ya kawaida. Ni maombi yangu mbele za Mungu uwe mmoja wapo kati ya hao. So power, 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 upako, upako wa kutawala kwenye falme za dunia, upako wa kutawala kwenye limwengu za roho, upako wa kutawala kwenye maofisi hapa duniani. Huu upako unaupataje? Lazima umalize huu mwili. Mwili ndio tatizo kwenye maisha ya Mkristo yoyote, kwa sababu mwili unataka kula, mwili unataka kuvaa, mwili unataka kulala, mwili unataka kupumzika. Mwili huu unataka ukiugua kidogo upeleke hospitalini. So vita yako kubwa ambayo unataka kuipiga wewe mtu wa Mungu ni nini? Vita yako na mwili. You kill this flesh. You kill this flesh. Biblia inasema Yusufu alikuwa mzuri kwa sura kiasi kwamba wanawake walikuwa wanajikatakata. So jamaa akipita zake, yuko kwenye mishemishe zake, jamaa anapita, wanawake akimtazama wanajikatakata kwa uzuri wake. Lakini Yusufu huyu huyu alipotakwa na mke wa boss ndani, jamaa alikuwa mwanaume lijali, na ndio maana baadaye alikuwa na watoto. Baadaye alikuja kuwa na familia. So jamaa hakuwa mwanaume kijana kijana, hakuwa mwanaume fake, alikuwa mwanaume halisi. Alipoambiwa lala nami, jamaa akasema no, I have a great destiny ahead. Nayo hatima kubwa mbele yangu. Siwezi kulala na wewe nikaharibu kila kitu hapa. So sometimes Biblia inasema pasipo maono mtu huacha kujizuia. So maono ndio anafanya watu wanajizuia. Ukikosa maono hauwezi kujizuia. Kila binti unataka kupita naye, kila maisha unataka kuishi, kila story unataka kusimuliwa. Lakini watu wa Mungu, kuna vitu hatutaki kusikia, kuna vitu hatutaki kuona, kuna sehemu hatutaki kwenda. Sio kwamba sio nzuri, ni nzuri, sio kwamba hazivutii, zinavutia, lakini when we go there we are killing our future, we are killing our tomorrow. So tunajizuia kwenda ili tutunze kesho zetu zilizo bora.
Haleluya. So amka usingizini saa hii, jitambue kama kuna kitu ambacho mbingu inanidai. Wewe umepewa mkopo na mbingu, mbingu imekupa mkopo wake, na malipo yake ya mkopo ni kutoa ukafanya mavitu kwenye hii dunia. Haujapewa wokovu ili ukaringishishe ngazi zako, haujapewa wokovu ili ukemee mapepo. No, umepewa wokovu ili uishi kwenye mji wa Sayuni, kule ambako watu wa Mungu wanaishi, wenye haki wa Mungu wanaishi, watakatifu wa Mungu wanaishi. Haleluya. Haleluya.